Sikiliza, tumenyimwa mahakama ya kadhi. Jambo la Waislamu, tunapozungumzia haki, ni haki ya namna gani? Kwani Waislamu hawana haki ya kufaidi matunda ya taifa lao ambalo wamelipigania? Wametafuta uhuru wa taifa hili, hawana haki hiyo. Wenye haki hiyo ni Wakatoliki. Kwa nini mnafanya mambo ambayo tunataka tuseme wallahi wabillahi watallahi hatutanii? Kuanzia kesho tunaanza taarifa rasmi kwa wahadhiri wote 3500 kila msikiti wapite Tanzania nzima kuanza kujipanga na kukabiliana na hao wanaoitwa wataandamana. Mtakuta tumekatana vichwa huko barabarani, wala hatuwatanii. Wallahi tunakuapieni, kwa sababu tunaona hii nchi sasa inakwenda kuchezewa chezewa. Najua wengine mtakata shauri yenu, lakini huu ndio uhalisia, na wala hatupepesi macho, tunawaeleza ili wajue, na ni bora muache, kwa sababu bora wajue. Narudia tena, kama mnataka kwenda, kwanza mimi sina hela, mimi na hela, mimi sina hela, sina magari, sina nini. Nyie huko Makatoliki ndio mna mashule, mmejenga nchi nzima, mmeeneza nyie vyuo vikuu. Sasa mwageni mboga afu muone. Muone.
Ndugu zangu, ninaamini kwamba wengi tunakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kueleza mambo mengi sana akiwa anaongea kwa habari ya kupinga udini, ukabila, matabaka matabaka tofauti yasiyoelewana. Alikwisha kuyapinga sana tangu wakati wa nyuma sana uliopita. Sasa hapa kuna hatari ambayo inakwenda kutokea kulingana na mambo ambayo tumeona yakiendelea katika nchi. Tayari inaanza kuonekana kama kuna vita kati ya dini mbili, Ukristo na Uislamu. Ili jambo wengi mnaona YouTube wanavyoongea na hata hapo wengi mmesikia. Sasa ninataka niongee hili jambo kama mtu wa kiroho au kama mwana wa Mungu ambaye nimeitwa na Mungu kusimama kuweka sawa mambo yanapoonekana hayaendi sawa.
Sikiliza. Mahakama ya kadhi. Jambo tunapozungumzia haki ni haki ya namna gani ambalo wametafuta uhuru wa taifa hili,
Naomba niliongee hili ili liweze kueleweka na hatimaye tusiruhusu vitu vya ujinga kufanya kazi ndani ya taifa letu la Tanzania.
hiyo ni Wakatoliki. Kwa nini tuseme hatutanii?
Maana yakishatokea machafuko ya dini,
Tunaanza taarifa rasmi kwa wahadhiri wote 500 kila msikiti wapite Tanzania
tayari kinachotokea ni vita ya dini na watu kuanza kuchomeana makanisa na kuvunjana misikiti.
na kukabiliana
Sasa hapo tayari watu hawawezi tena kuabudu kwa amani, watu tena hawawezi kufanya mambo yao kama kawaida watu wanavyofanya.
vichwa huko barabarani, tuwatanii. Tunaona hii nchi sasa inakuwa
Kuna uchochezi ambao unaanza kuchochewa na watu wanaosadikiwa ni viongozi wa dini, tayari kuanza kuonyesha kwamba upande huu ni wabaya, upande huu ni wabaya.
shauri na wala hatupepesi macho, na ni bora muache, kwa sababu
Kinachotokea sasa ni kuanza kuweka migongano.
mnataka kwenda kwanza mimi
Sasa ukiona mtu anayehamasisha jambo lolote ambalo kuna vurugu ndani yake,
nyie huko Makatoliki ndio mna mmejenga nchi nzima, mmeeneza nyie
huyo mtu ujue hana Mungu. Ukiona kuna mtu anachochea kitu ambacho kinaleta yani vitu ambavyo ni vya watu hata kufa, huyo mtu ndani yake hana Mungu.
afu muone.
Sasa ni lazima tukae ili tuweze kusikilizana vizuri. Hapa mpaka leo, tangu muda uliopita mwingi, leo hii kuna Waislamu waliooa Wakristo. Kuna Wakristo wengi ambao wameolewa na Waislamu, wana familia zao mpaka sasa hivi. Sasa yatakapotokea malumbano ya dini, maana yake sasa kutakuwa na haja ya wale wote ambao wanakuta hao wamechukuliwa watoto wao na wale wamefanya hivi, kutaanza kutokea migongano. Hatimaye sasa inatokea shida ya nchi nzima, na ni machafuko ambayo yanaweza kuwa ni machafuko ya kupita kawaida. Kwa hiyo mimi nasimama hapa kwanza kupinga na kukataa na kukemea ujinga huu ambao wengi viongozi wa dini mko mnasimama na kuanza kuongea ujinga kabisa na upumbavu.
ili kuonekana hawa ni wabaya, kuonekana hawa ni wabaya. Sasa ninaombeni mnisikize vizuri kwa umakini sana. Kuna jambo moja la hovyo sana ambalo ni ujinga uliopita kawaida, ambalo wengi wanataka kuliruhusu kwamba liweze kupita, kitu kinachoitwa mahakama ya kadhi. Naombeni mnisikilize vizuri. Hilo jambo, huo ni mpango wa shetani mzima mzima. Mungu hawezi kukubaliana na hilo jambo ambalo wengi mnasikia wanalizungumza. Hicho kitu ni kitu ambacho hakuna anayeweza kukubaliana nacho, kwa sababu tunaelewa madhara yake. Mahakama ya kadhi ikianza kufanya kazi, hapo ndipo udini sasa unapoanza kuonekana. Leo hii unaweza ukaenda kuongea na mtu yeyote neno la Mungu kwa imani yoyote, mtu akaelewa na akachagua kufuata anachokiamini yeye. Lakini ile ikisharuhusiwa kama mahakama ya kadhi, manake Mkristo akitoka akaenda kumhubiri Muislamu akamwambia habari za wokovu, watasimama na kuanza kusema huyu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni wa kwetu, hamwezi kumwambia habari za ninyi makafiri. Hatimaye wewe uliyekwenda kuongea habari za Mungu kwa wale watu utakamatwa, unaweza ukauliwa. Na amini wengi ambao mnaonisikiliza vizuri, mmekuwa mkifuatilia watu ambao wako Somalia. Wakristo walioko Somalia wanakutana na shida mbaya sana. Kuna wachungaji wengi watoto wao waliuliwa. Kuna yule mtumishi wa Mungu Adamu Haji, kama mnamsikia vizuri, amepata shida mpaka mama yake mzazi kuuliwa.
Nikazunguka, hakuna. Kesho yake nasikia Land Rover inatangaza ya kwamba kafiri ameshikwa, kujeni muone. Watu wakaitwa soko, zile soko zile market, watu wakaitwa kwa soko. Mimi nikachukua ile kilemba yangu, tunafungaga uso mzima unabakisha macho, ndio watu wasijue ni nani. Kwenda pale nimekuta ule mama amefungiwa kwa kiti, ana tumbo kubwa na mimba yake amefungwa na kamba. Na nafikiri aliniona kwa sababu aliniangalia, alijua huyo ni mimi. Akaambiwa mkane Yesu Kristo, akakataa. Soko mzima ilikuwa inapiga takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, auawe. Na mume wake akakanyaga ile kiti, akatoa jora hapa, wanaekaga jora hapa, akaingiza ndani ya tumbo na akararua, na mama akafa na mtoto akafa, na wakaanza kufurahia ati kafiri amekufa. Na mimi ile kutetemeka nimetetemeka, ni Mungu amenisaidia.
Kuna mwingine ni Sheikh Ibrahim, akiwa kwenye msikiti alitokewa na Yesu. Sasa yeye akaamini katika Kristo. Walipogundua wakasema huyu ameshakuwa kafiri, waliua watoto wake watatu. Kwa sababu Somalia kule akiuliwa Mkristo wanasema kafiri amekufa. Kwa hiyo wao, kwa mtu ambaye anayekuwa tofauti na imani ya Kiislamu, wao kumuua haina shida kabisa kule Somalia. Tumekuwa na ushuhuda wa watu wengi waliouliwa. Kuna nchi huwezi kusema hata Yesu. Kuna wengi mnaishi Waarabuni kule, huwezi kupita mtaani na kuhubiri kwamba Yesu anaokoa, watakuua, kwa sababu kwao kuua kafiri wanasema wanapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ile mahakama ya kadhi itakushughulikia wewe unayeweza kwenda kuongea na Muislamu imani nyingine, wewe utashughulikiwa vibaya sana. Na yule anayekuja kuongea labda na Wakristo, labda awaambukize imani yake, atashughulikiwa vibaya sana na mahakama ya kusasa. Hivi ni vitu vinavyokwenda kuleta migongano na mambo ambayo yanaleta machafuko. Kwa hiyo kwenye hilo jambo hapo hayupo Mungu, hapo yupo shetani mzima mzima. Nasema ni kwa nini yuko shetani? Yuko shetani hapo kwa sababu miongoni mwa watu wanaokubaliana na majini ni Waislamu. Kwa sababu katika Uislamu kuna imani ya kwamba majini ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba, lakini kwa imani yao waamini kwamba kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. Sasa hapo ndipo walipodanganywa, na ndicho kitu ambacho kinafanya wengi wanaishi na majini.
Hatimaye yale majini ndio unakuta yanachochea hasira. Na ngojeni waambie, mimi nawaambia ukweli hapa nilipo, nawaambia ukweli.
Kwani Waislamu
Ukiangalia tathmini kubwa hata kwenye sherehe mbalimbali ambazo zinafanyika, watu wanaokutaga wanaongoza kufanya vurugu ni Waislamu.
wametafuta uhuru, wenye haki ni Wakatoliki.
Kwa nini? Ndugu zetu wana hasira za karibu sana, yaani wana hasira za karibu mno.
Alafu tunafanya mambo
Kwa sababu gani? Mimi majini nayajua.
hatutanii
Majini ukishakubaliana nao tayari kuna asili ya Mungu unapoteza, kwa sababu Mungu wale majini alishaga walani wote.
wahadhiri wote msikiti
Hakuna jini mzuri hata mmoja. Majini wote ni wabaya, majini wote ni pepo wachafu waliolaaniwa na Mungu.
wanaoitwa tumekatana vichwa, wala hatuwatanii.
Sasa ngoja nikuelekeze, nitagusia upande wa Qurani, alafu takwenda kwenye Biblia, alafu nianze kuongea vitu vya msingi.
Wallahi tunakwambia tunaona
Ndio maana tusiruhusu vitu vya hovyo vikafanyika ndani ya taifa hili la Tanzania. Kila mmoja abaki na dini yake, tusiingiliane.
ili wajue, kwa sababu
Huyu mwacha ahubiri Uislamu wake, huyu mwacha ahubiri Ukristo wake. Kila mmoja baada ya kufa atakuja kujua kwamba alikuwa kwenye imani mbovu au alikuwa kwenye imani nzuri. Lakini msitake kuingiza viongozi wa nchi nao wapitishe vitu vya hovyo eti kiza kutaka watetee matakwa ya upande mmoja. Hapana. Serikali ishasema serikali haina dini, ikae kwenye nafasi yake. Kama kuna tuhuma zimetokea kulingana na mivurugano ya hawa na wale, watahukumiwa na mahakama ya kawaida ambayo inahukumu watu wote, kuanzia wapagani wasio na Mungu kabisa na watu wote. Ile mahakama inajulikana ambayo siku zote inafanya kazi zake, sio kwamba yuko mahakama ya dini na hapana. Hapo mjue mmefanya mchezo ambao utafanya shetani azidi kuonekana. Tukaenda kwenye Qur'ani, kwenye sura Jin, ile sura ya 72, tukianzia mstari wa kwanza hapa, Qur'ani inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema, hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Ili ni kundi moja la majini lilisikia likasema, hakika wamesikia Qur'ani ya ajabu. Sasa tukiruka kidogo tuende kwenye ule mstari wa 11, unasema kwamba na hakika katika sisi wamo walio wema na wengine wetu ni kinyume na hivyo, tumekuwa njia mbalimbali. Hawa majini wanasema miongoni mwao wamo walio wema, lakini na miongoni mwao wako walio wabaya, ila wanasema wamekuwa njia mbalimbali. Sasa ukija kwenye ule mstari wa 14 inasema na hakika wamo katika sisi Waislamu, yani miongoni mwa majini wanasema wamo Waislamu miongoni mwao, na wamo kati yetu wanaoacha haki, basi waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu. Sasa nisikilize vizuri. Majini wanadai kwamba wao wamo wema na wabaya, alafu wanadai miongoni mwao wamo Waislamu. Sasa hawa majini, mtu anayekaa nao ndiye ambaye anaweza hata kuwa anawakontrol, kuwatuma, wanaweza kuleta pesa, unaweza ukawatuma wakafanya vitu vingi, na ndio mtu wakimwingia anaweza kuwa mganga wa kienyeji akaanza kubashiri. Ukiona mtu anaweza kufanya tibatiba zile za asili sana, anakuwa na hawa majini hawa. Sasa hawa majini hawa hapa, hawa ni waongo, wanadanganya. Kwa nini? Majini lazima ujue asili yao, wanatoka wapi. Majini hawa walikuwa ni malaika walioumbwa na Mungu mwenyewe kutoka kule mbinguni. Walipokuwa wameumbwa na Mungu kwa namna ya malaika, shetani alikuwa ni malaika wao mkuu, akiwa bado hajawa shetani. Kule mbinguni shetani alitamani kujifanya kuwa kama Mungu ili yeye aabudiwe, ili waupindue ufalme wa Mungu, wao wachukue mbingu. Ndipo Mungu alipoona yeye Mungu hawezi kushindana na kiumbe alichokiumba yeye, ikabidi amwagize malaika Mikaeli. Mikaeli akawapiga wale majini au malaika waliokuwa kule mbinguni, kuanzia shetani mwenyewe na wale malaika ambao aliokuwa anaongozana nao. Baada ya kuwa wamepigwa, walishindwa, wakatupwa hapa chini duniani. Na ndipo Mungu aliweka laana, akawa kawalaani hawa viumbe ni walaaniwa sasa, kwa sababu hawakukubali kuongozwa vile Mungu alivyokuwa anataka, bali walitamani waupindue ufalme wa Mungu. Katika Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 na ule mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hao waliotupwa sasa ndio wakaja kwa majini, mapepo, mizimu, vibwengo, vinyamkela, masoke, ndo hawa. Sasa hawa majini unaowasikia hawa ndio ambao kwenye kuluwari nilikuwa nawaeleza hawa, ambao ndio wanaokubaliana na Waislamu, na miongoni mwao nasema wamo Waislamu. Sasa na kule majini wako wengi sana, na kuna wengi mnaoa wanawake, mnafikiri mmeoa wanawake wengi wanaoaga majini, na hao majini ni wengi, na wenyewe wamekiri kama miongoni mwao wako Waislamu. Sasa nisikilizeni vizuri, unapokuwa ukikuta watu wanaochochea ugomvi, kero nyingi, wengi wao huaga sio binadamu, na shetani lengo lake ni kumwaga damu. Sasa ikitokea watu wakagombana, kukawa na mvutano wa dini huku na kule, watu wakauana, damu zinamwagika, maana lengo la shetani linakamilika. Ukiweka mahakama ya kadhi, umeruhusu watu waanze kuuana, umeruhusu vita mbaya ianze kutokea, na hakuna vita mbaya kama vita ya dini. Mwalimu Nyerere aligundua hili, ndio maana akakataa udini. Kila mmoja akae na imani yake, asiwepo kiongozi yeyote wa serikali atakayesimama na kusema mahakama ya kadhi iwekwe. Ndugu yangu, sikiliza vizuri, Mungu hatakuacha. Mungu atashughulika na wewe, na sisi wenyewe hatutaweza kukubali, kwa sababu mahakama ya kadhi tunaelewa ni mifumo mibovu sana, mibaya. Na ndio maana mpaka sasa hivi ndani ya taifa la Tanzania au mahali popote ambapo wanaishi Waislamu, Mkristo ni marufuku yeye kuchinja, anazuiwa kuchinja. Kwa sababu gani? Hili ni somo naweza kulichambua hapa, ila Wakristo wengi sisi ni wanyenyekevu, tunaamua vingine kuachana navyo tu ili tutafute amani. Sasa tusitake kuongoza nchi kiudini, nchi tuiache iongozwe kwa taratibu zilizowekwa, ili nchi ikubaliane na watu wote walioko humo, kuanzia wapagani, kuanzia watu wenye dini na wasio na dini, wote waongozwe kwa sheria za nchi. Tusitake kuingiza vitu hivi. Mnaotaka kuweka mahakama zenu za kadhi, tafuteni nchi zinazokubaliana na dini zenu, muondoke, mhamie huko ambako kuna dini zenu hizo, ndio mkae mtafute hivyo vitu labda viruhusiwe, lakini sio humu hapa nchini. Hii nchi ya Watanzania ni ya watu wote ambao Mungu aliweka mahali hapa. Kwa udini hautakiwi kuletwa mahali hapa, na sisi tuna sheria zetu, tukisema tuzifuatilie hamtastahili kukaa hapa, watu ambao sio dini yetu sisi. Kwa hiyo ni mambo naona yanakwenda kuleta machafuko. Sasa hivi vitu tunavikataa, tunavipinga. Hakuna cha mahakama ya kadhi kuruhusiwa. Nyamazeni kimya, serikali ifanye kazi yake na dini ifanye kazi yake, kila mmoja akae kwa kile anachokiamini. Hatutakubali upumbavu huu uweze kuruhusiwa, maana huu unaoita ni upumbavu. Na ujinga mwingine ambao unafanyika ni yale mambo ya midaharo. Mdaharo wowote unaofanyika kati ya ubishi wa Ukristo na Uislamu, ile midaharo hiyo mbele za Mungu ni kitu ambacho ni ubatili. Mungu anapinga mambo yanayoleta mabishano. Mnaweka midaharo pale, huyu anaongea vya kwake, huyu vya kwake, pale mnafanya mashindano, hapo anakuwepo yuko shetani. Hakuna Mungu anayekuwa maeneo yale. Ndio maana mtu mwenye akili, kama kuna Mkristo mwenye akili, huwa hawezi kushiriki ile midaharo, kwa kuwa midaharo ni eneo ambalo Mungu hayupo. Mungu hayupo kwenye mambo ya mabishano, Mungu hayupo. Ndiyo maana Mungu anasema, angalia vizuri, kwa Mkristo mwenye akili hawezi kabisa kushiriki kitu kinachoitwa midaharo. Unaona, Wafilipi ile sura ya 2 na ule mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kwa hiyo Biblia inakataza watu kushindana.
Mnapoweka mashindano ya midahalo, hapo mnashindana, manake mnaliasi neno, manake mnafanya mapenzi ya shetani. Midahalo haitakiwi. Mbona kuna Wakristo wanakuwa kwenye midahalo? Hao sio Wakristo. Mkristo hawezi kushiriki huo upuuzi, maana anaijua kweli. Kwa hiyo tunatamani amani iwepo, tunataka kuona Mungu akisimama mwenyewe kuongoza ili taifa. Tuache udini udini, tuache vitu hivi vya hovyo hovyo, tuache.